Mwenyekiti, moja, nianze kuweka sawa kidogo baadhi ya wachangiaji. Na kwa nini Dr. Mpango mmeona ameleta sheria mpya ya kufanya amendment kwenye sheria hii?
Mheshimiwa, changia, nitizame mimi, usionyeshe vidole watu, nionyeshe kidole mimi ukipenda.
Ni sawa. Mheshimiwa Mwenyekiti, sheria ya korosho ya namba 18 2009 ukisoma pamoja na sheria ya fedha namba 15 ya mwaka 2010 kifungu cha 17A 1 2 A B na 3. Nataka nisome ili iwe vizuri zaidi watu waweke kwenye record. Na kwa nini imeletwa amendment na Dr. Mpango? Ameleta baada ya kujua kwamba fedha tunazozisemea asilimia 65 zipo kisheria, ndio maana ameleta amendment hapo. Sasa wale wanaochangia nje ya sheria, wanaosema maneno haya ya kusema hizi fedha zisiende, wanasema hizi fedha ni za mfuko mkuu, wakati ni sheria ambayo imetungwa na bunge hili. Wanapotosha Watanzania. Hili lazima liwe wazi kwamba wanaopotosha Watanzania kuonyesha kwamba watu wa kusini wanazitaka fedha za korosho kwa ajili ya maendeleo ya kusini. Wenzangu wamekwisha sema fedha hizi korosho tunazozungumza hizi, wakati tunasoma jiografia miaka ya nyuma tulikuwa tunasema kilimo cha pamba Mwanza, kilimo cha korosho Mtwara, tukisema mpunga tunataja na maeneo mengine. Kwa historical background inabeba korosho kwamba ni zao la Mtwara, Lindi na maeneo ya kusini. Kwa hiyo watu wa kusini kuizungumzia korosho kwa uchungu wana kila sababu ya msingi. Turudi kwenye rekodi ya uzalishaji wa korosho tunazozungumza. Msimu wa korosho 2011-12 uzalishaji wa taifa letu ni tani 158,000. Katika hizo tani 140,000 zinatoka Lindi na Mtwara. Maana yake ni tani 20,000 tu zinatoka mikoa mingine hiyo inayobaki 15. 12, 13 tumezalisha tani 127,000, lakini tani 121,000 zinatoka Lindi na Mtwara. Maana yake tani 6,000 tu zinatoka kwenye mikoa 15 inayobaki. Mikoa miwili zimezalisha tani 20,000 na ngapi hizo? Msimu uliopita 17, 16, 17 tumezalisha tani 265,000. Katika tani hizo Mtwara na Lindi tumezalisha tani 192,000. Watu wa Lindi na Mtwara, korosho ndo siasa yao, korosho ndo uchumi wao, korosho ndo maendeleo yao. Anapotokea mtu kutaka kuchukua fedha za korosho ambazo ziko kisheria, huyo mtu ni adui namba moja wa Mtwara na Lindi. Na Dr. Mpango, nikuambie tu, hizi fedha tusizozipata usikanyage Mtwara na Lindi kabisa kabisa. Mimi nakuambia kabisa kabisa, Mtwara na Lindi zimekuwa sehemu ambazo zimeachwa nyuma. Hata fedha za kisheria nazo unazichukua. Wewe ni waziri wa ajabu ambao sijawahi kumuona, ambao huna huruma na Watanzania. CCM mnasema mnawajali wanyonge. Wanyonge gani kama fedha za wakulima wa korosho hampeleki? Wanyonge gani kama fedha za maji hampeleki? Ni wanyonge gani mnazungumza serikali ya CCM mnawapenda?
Mheshimiwa, jielekeze kwenye hoja. Mheshimiwa, jielekeze kwenye hoja.
Ni wanyonge wa aina gani? Watanzania wa wapi? Wanyonge wa Tanzania ni wakulima, wakulima wanaolima kwa jembe la mkono. Korosho hailimwi kwa trekta, Dr. Mpango. Korosho inalimwa na jembe la mkono. Nenda Mtwara na Lindi ukaangalie. Nenda maeneo wanaolima korosho uangalie. Unachukua fedha zao, huna huruma. Umeitwa kikao cha bajeti zaidi ya mara 4, huji. Umechukua fedha za korosho. Tunataka fedha za korosho Mtwara, tunataka fedha za korosho za Tanzania. Mnapotosha umma, mnapotosha Watanzania kwa interest ya nani? Mmekuja bungeni wote kwa ajili ya kuwatumikia Watanzania, kusimamia maslahi ya Watanzania, lakini mnakuja bunge mnashangilia. Mnashangilia Watanzania kuonewa, mnashangilia Watanzania kwenye haki yao ya msingi ya kisheria wasipate fedha zao. Watu mnakaa na Mabati Caucus kwa ajili gani? Dr. Mpango, nikuombe sana, nikuombe sana, na mimi napata shida mwenyekiti. Hawa wabunge wanaotoka jimbo la Ikulu ni matatizo makubwa, kwa sababu hawapigiwi kura na wananchi. Jimbo lao liko Ikulu, ndio maana tunapata shida hii. Angalia wabunge waliochaguliwa na wananchi, wana huruma, wanapanga mipango yao ya maji, fedha haziendi, mpango unakwamisha maendeleo ya nchi. Dokta wa ajabu sana, nikuombe sana mzee wangu, kama kiti kimekushinda achia waje wengine, watu wapate bila maendeleo yao kwa fedha zao. Mambo gani unayafanya Dr. Mpango?
Toa machozi.
Tumezungumza toka kwenye bajeti ya Wizara ya Kilimo, tukakuambia, tukakuomba uje kwenye bajeti mara tatu.
Machozi.
Dr. Mpango unakimbia kuja. Fedha za korosho ziko wapi?
Asante.